Bwana, unaenda kuzungumzia mchezo ambao utapigwa siku ya Jumatano. Maandalizi yako vipi kama shabiki kuhakikisha kwamba unaisupport timu yako licha ya ushindi wa bao 2, lakini wanaenda kupambana na wao walionyesha kiwango bora hapa nyumbani?
Mimi nikiwa kama rais wa Hehe wa Tanzania nilikuwa na mimi mwenyewe kwenye ratiba mojawapo ya kwenda kule Afrika Kusini aka kwa Madiba, mimi mwenyewe ningekuwa mojawapo, lakini nilichokikosa wanasema kwamba passport. Unajua huwezi kuingia kwenye nchi ya mtu bila passport. Kwa hiyo mimi nimechemka. Lakini sasa sisi Yanga tupo kama jeshi. Tuna majeshi aina tatu. Kuna jeshi la ulinzi, kuna jeshi la anga, kuna jeshi la ardhini, afu na kikosi cha mizinga. Sasa kikosi cha kwanza cha anga kinachokwenda kushambulia ndio akina Mwamnyeto, akina Bangala pamoja na uongozi mzima ukiongozwa na Engineer Hersi mwenyekiti wa Yanga. Tayari tangia jana nikisoma ratiba na nimepata taarifa kupitisha kwenye account ile ya Yanga ile kwamba tayari wameshafika salama salimina na kuna kitu chochote waliweza kufanyikiwa, ila wanachoshukuru kwamba upande wa pili na wao wameamua kuorganize na Yanga wameamua kuwapokea kwamba Yanga bingwa. Kwa hiyo sasa anasema kwamba utaifa kwanza. Yani Yanga sasa hivi ipo kama timu ya taifa. Kwa wale masimbilisi wote wamebadilika sasa na wao wameamua kuipokea Yanga pale South Africa kwamba watakuwa nayo bega kwa bega mwanzo mwisho kwenda kwenye hatua ya tulioingiza mguu mmoja ndani bado mguu wa pili. Sasa jeshi la kwanza la kina Engineer Hersi limeshatangulia. Hilo ndo kikosi cha kwanza hicho cha mashambulizi. Hicho sasa kimeshatangulia. Kosi la pili la ardhini, yani askari wanakunyakua kwa miguu wale wanaenda kushambulia wale. Wao ndo mashabiki ambao mpaka sasa hivi wanasema bado wapo njiani, bado hawajafika, ila wanatarajia siku ya kesho mchana, jioni, alfajiri au usiku wanaweza kawasili.
Kesho wanafika
Hili ndo jeshi la chini. Unaona? Sasa jeshi la kikosi cha mizinga ndo tumebaki hapa nyumbani. Unajua siku zote wanasema kwamba ukikitengeneza kitu lazima kuwe kuna ulinzi. Sasa sisi kama jeshi lile la mizinga ile, sisi tunalinda kombe. Maana Simbilisi kwa sababu wamekosa kila kitu, wanaweza kaliba kombe. Kwa sisi kikosi cha mizinga sisi tumetulia hapa tunaliwinda. Kwa sasa ni waombe wana Yanga wote popote Dar es Salaam, Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla kupitia Super TV. Na waomba yani kukicha kesho, yani hata leo anza dua mapema, anza kuiombea Yanga. Unaona? Kwa hiyo kushinda siku ya kesho, siku ya Jumanne, yani kupambazukia siku ya Jumatano, dua ziwe kwa wingi, ziwe kwa wingi, ili tuwaombee wachezaji wetu waliokwenda kule, yani jeshi lile, ili liweze likapate ushindi, kwa sababu goli mbili, wanasema goli mbili ni nyingi ila kwenye mswala wa mpira wanasemaga wahenga, sijui mpira unadunda, na kweli lazima udunde kwa sababu ni uongozi. Sasa unaweza ukadunda, maana wale ili waweze kututoa sisi inatakiwa tupige 3-0. Sasa je, kwenye mpira inawezekana, lakini kama umejipanga vizuri ni kitu ambacho sio rahisi. Na ndio maana wale mabwana mpaka sasa hivi Malundo FC wamepata mchecheto. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wa Yanga dua ziwe kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwamba siku ya Jumatano twende tukamdufue yule Malundo FC. Tushirikiane na Engineer Hersi kwenye ile kauli aliyosema kwamba nataka nitoe Yanga hapa ilipo na kuipeleka mbali, na kuipeleka mbali sio ligi kuu. Ligi kuu hii tushabeba mpaka tumechoka, sasa tunahitaji kombe la Afrika likisimamiwa na chama cha CAF. Sasa je, tutafikaje final? Maana tulitaka malengo, tulikuwa tunataka tuvunje ile group stage aliyofikia Simbilisi kwenye robo finali, tulitaka tuivunje na tumevunja, tumeingia nusu finali. Sasa tunataka tuivunje nusu finali, tumeshaingiza mguu wa kwanza, bado mguu wa pili. Sasa siku ya Jumatano twende kwa dua ziwe kwa wingi, hata kwenye mabanda huko, tukushirikiana na wenzetu waliokuwepo kule, twende ili tumdufue yule Malundo FC, yani tumgudulie mbali, tuingie finali. Na tukiingia finali, kwenye finali twende tukachukua na kombe la Golden Denifu turudi nao Tanzania, ili tuitangaze Tanzania kwamba mpaka sasa hivi Yanga nahisi mpaka sasa hivi tupo nafasi kama ya 9 hivi bila kukosea, Afrika Mashariki na Kati tuko nafasi ya 9. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Yanga sasa mpira wa Tanzania ni jinsi gani anavyozidi kuunyanyua, umekaa juu, yani level za kimataifa kabisa zile wanasema anga ya kimataifa ile. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani unaona siku ya Jumatano tukimdufua yule Malundo FC, tukiingia finali. Ofu uzuri kwamba tunakwenda kucheza kwa tukiwa tuna hata mawazo. Ligi tushakabidhiwa tayari, bado kulichukua tu kombe lile. Tunakwenda kucheza siku ya Jumatano tukiwa tuna hata mawazo yote. Mawazo ya tuliokuwa nayo mpaka sasa hivi ni kwenda kubeba lile kombe. Mawazo ya pili ni kuja kuchukua tena kombe la Azam Federation hapa Tanzania.
Singida.
Kwa hiyo nawaomba wana Yanga wote pande zote za Dar es Salaam na Wahehe wenzangu huko Iringa, rais wao mimi hapa.
Hivi kwa Wahehe Kiruga unawahitaji?
Wahehe.
Kwa Kiruga unawahitaji? Hebu waite Wahehe bwana.
Nyala banyalukolo nene ndimuheke ndimuyenyu ipa nguvalongela siku ya Jumatano inguluvi iwe na wewe ili twende tukashinde pala pa Madiba ili tutangaze ubingwa ili na inyi izimbo sela tosa kwimba late na iwewe twingile twinome twinome na Yanga twingile twinome twinome na kwa Madiba twingile nige twinome twinome na ifainali twingile yakafu twinome twinome. Aya sasa yeye twingile nige twinome twinome tutegulili kombe hili lya kila kila lya kafu twingile nige twinome twino. Nakwambia na nguva suka mvahe hembe muli mu Tanzania hii mpaka muli manchi gavanu uko sijui Ulaya mbe kuli ye mkumbona nene ndimwe inguluvi tutange iwe na wewe twingile fainali tulete likombe pa Tanzania ili bole tusepa tuimbe luno kweli kweli mpaka vala banyangwanda dungu dungu vala bole balioni likombe lya kafu vatigile hey Yanga inosile nkulongela nakwambia Yanga tuna cheza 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 cheza. Haya, mkamate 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 kuluka naye hasa sasa kule tunabiduka kule, hata mimi mnyaru nabiduka kule. Haya Yanga tunajinoma sasa, biduka biduka biduka. Haya haya nikulonga nasema pande zote za Dar es Salaam tembea kifua mbele, ligi tushakabidhi tushachukua, sasa tunakwenda kubeba ndoo ya kafu. Kama litufunga tarehe 16 katoka hivi, sasa si kwenye ligi hii tumeshatangaza ubingwa mikono ikiwa juu. Sasa na kwenye kombe la kafu mikono lazima tuseme Yanga bingwa kimataifa, Yanga bingwa kimataifa. Hebu piga kifua kwanza chipa zee, sema Yanga bingwa mechi za kimataifa na mechi za kitaifa, sema Yanga mbele nyuma mwiko. Nasema twetkwino manyela muse kono kukaye kuno fuko kubofu. Kwa nini wikale kunyumba yaiga marumaru hamile kunyumba yenye marumaru ngolongela yasi ngolongela Yanga inosire nyela. Hey, Yanga bingwa.
Bwana, huyo ni mzee wa Utopolo, nadhani umemsikia kwa ukubwa akitiririka mambo mengi ambayo amekwenda kuyasifia hapa, amekwenda kusifia klabu yake, lakini pia amekwenda kuzungumza vitu vingi kupitia Super TV. Mimi nikwambie tu Super TV ndio TV halisi ambayo tunasogezea anga yako, tunakuja kuzungumza na mashabiki wa Young Africans, na hapa nilikuwa nikipiga story mbili tatu na mzee wa Utopolo, nadhani umemsikia kile ambacho amekizungumza. Mimi nakishika kichwani na wewe baki nacho ili uendelee kuwa bora. Bana, unawaambia nini la mwisho hili mashabiki
Mimi nikiwa mashabiki, mimi ninachowaambia mashabiki wa Yanga, iona Yanga sasa hivi inatangaza nchi. Sasa ameweka kila goli moja milioni 10. Kwa tumuunge mama kwa support yake. Kwa hiyo nawaomba siku ya Alhamisi Yanga itakaporejea tukishirikiana na Super TV twende Benjamin pale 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 kwa Julius Mwalimu Nyerere International tuipokee timu. Baada ya hapo siku ya Ijumaa na hisi Yanga itakuwa inasafiri kwenda mkoani Singida. Kwa wale ambao tutafanikiwa au mtakaofanikiwa kwenda kule Singida, endeleeni kuisupport Yanga. Yani hata kama ulikuwa unakula achana na ugali, nenda kaisupport, kwa sababu wanasema mchezaji, wanasema mshabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Sasa inatakiwa ukiwa pale Riti, nenda kaisupport timu yako, hata ule uko pembeni pembeni. Na hisi mechi hiyo hata mimi mwenyewe mambo akinikaa sawa, nikikaa vizuri lazima niende mechi hiyo. Baada tukimgaragaza tena yule Singida Big Star, tunakuja kuangalia mechi ya fainali ya CAF inamekaje kaje ratiba. Kama itakuwa haijafikia kwenye fainali pale Mkwakwani Tanga, twende tukamuonyeshe Azam aka Lamba Lamba. Walikutana shamba la bwana ile mpuza bwana. Mimi nilikuwa namtaka kwenye finali ile, nilikuwa namtaka Simbilisi, lakini Simbilisi kwa sababu kasanda sasa katoka bi mkubwa na kuja bi mdogo. Kwa huyu na yeye tukiangalia kwenye ligi kanikabidhi ubingwa nikiwa nikihesabu pointi zake 6 msimu. Kwa twende tukamkunguta tukamdufue pale Tanga, tutangaze kombe. Kombe la kwanza la ligi tushabeba, bado mawili. Yani bado mawili, la Kafu moja pamoja na Azam Federation moja. Kwamba na waombeni mashabiki wa Yanga, Yanga kila inapocheza, yani jikungute, jipanguse, jipapase, nyanyua mguu twende. Yani hata huko mtaani ukimuona kijana, mzee, babu, mtoto, kamata, mwambie Yanga imependeza, mwambie twende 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 tukawadufue, twende twende. Yani huko mtaani acha wanyama tu, ila ikipendezwa zaidi hata mnyama mwenyewe beba, kwa sababu unajua nini, unaweza ukaburudika na Aziz Ki na Isuli. Ukiuangalia ule mpira tuliocheza na Malundo FC pale Benjamin Mkapa kwenye Azam, kwenye nini, kwenye michuano ya CAF, baba walikuja kutafuta nia ya kutaka kusonga ule mpira, mpaka mimi nikasema kwa kizungu hii inaitwa is hardware, yani ina maana is hardware ni njia ngumu, lakini ndo njia yenyewe lazima upite.
kwenye michuano ya kimataifa?
Baba, siku zote ukiona hata mtaani kwako geti limeshindikanika kufunguliwa, Nenda Yanga kamchukue mtu ambaye anakunjaga kaptula hivi, yule anaitwa Aziz Ki, yani ki Kiingereza, ila kwa Kiswahili fasaha anaitwa kome, anaitwa funguo. Sasa alipigwa ile komeo moja ile kwenye ile, nakwambia geti likaita chali kule, unaona bana. Sasa watu wakaanza kumlaumu Aziz Ki kwa kuvunja ile geti, wakataka kumshtaki. Yanga ina mawakili pale, ikamchukua msomi mmoja Bernard Morrison BM3, nenda kasimamia kesi. Aya, Bernard Morrison alivyoingia kwenye swala lile la kuvunja geti Aziz Ki, akaenda kwenye sheria. Kama unavyojua sheria ndo kila kitu. Akaenda akafunua kitabu kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nywi inasema geti kama limeshindikanika, kama una uwezo vunja. Unaona, ndo Aziz Ki akaamua kuvunja na geti lenyewe. Sasa wakili msomi alivyokuja kuangalia ile kesi, kuja kuangalia, geti lilishindikanika lenyewe, kwa hiyo huyu katumia uwezo anaojua yeye kavunja geti, ndio maana watu wakaingia. Marundo FC tukamtandika, tukamkunguta, tukamdufua 2-0 wale, unaona bana. Kwa hiyo sasa inatakiwa sasa kama huku mtaani kuna mbuzi, una mnyama, tumeona hata kule wapi kule alipocheza na Singida alipewa mbuzi kule. Kwa hiyo hata hizi mechi ambazo unaofuata unaweza ukaenda na kitu kile cha mbuzi, kuku, ukaenda ukakutana na mtu wa nikizungumzia wewe unaweza unaambia mpaka majeshi sasa hivi ameshaiga. Fiston Kalala Mayele Benzema wa Kongo, unaweza ukaburudika pale, unaona, ukamgea hata mbuzi jogoo kwa magoli yake. Au unaweza ukakutana na Aziz Ki kapiga ile blockbuster one misery. Unaona blockbuster anazopiga Aziz Ki. Ukidaka maini, bandama, figo, mapupu, yani lazima akuvunje. Sasa unaweza ukaburudika na zile blockbuster za Aziz Ki. Kwa ukamgea hata yule mbuzi, jogoo, ng'ombe, yani ndio maana nimekwambia ukiona Yanga anacheza huku mtaani cha mbuzi, ikipendeza beba hata mbuzi, alafu tukutane, iwe Liti, iwe Chamanzi, iwe Benjamin Mkapa, aidha hata huko kwa Marundo FC kwao Afrika Kusini anaweza kukuburudisha, maana kule South Yanga ikitoka huioni tena. Kwa hii ndio nafasi kwa watu wa South, kwamba kwenda na mbuzi na ng'ombe na kila kitu, kwamba ukiburudika na zile blockbuster za Aziz Ki unaweza kumkabidhi hata mbuzi. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wa Yanga, Yanga ilipotia mguu, angalia mfuko unaruhusu, Yanga inacheza, nenda ka support mchezaji anataka sapota kupita kwa mashabiki. Linafungwa blockbuster ya Aziz Ki. Je, Aziz Ki anakuja kuangalia majukwaa meupe. Kwa hiyo inatakiwa apate shangwe la mpige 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 dufu hao, piga hao, piga hao. Wewe unaona akiangalia kule kwa watu tunayanikiza piga hao, tupige hao. Watu tunajidufua dufu hao. Dufu hao, dufu hao. Unaona basi. Sasa kishaona shangwe kama le dufu hao, dufu hao, dufu hao, ndio zile zinapatikana blockbuster one missile. Sasa likifungwa sasa, alafu tunasema yeah!
Bwana, huyo ni mzee Utopolo, umemsikia akizungumza, na hiyo ilikuwa ni kumalizia tu kile ambacho anakisema, na hapa nilikuwa nikipiga naye story mbili tatu kama nilivyokuambia hapo awali. Ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker, nyuma ya kamera ni ndugu yangu wa karibu kabisa, lakini hii ni Super TV, tumekusogezea anga yako. Subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa.